Gone into covenants so they get wealth, so they get money.
Ili kupata utajiri, kupata pesa. Kuna wengine kabisa pesa zao wameingia maagano na waabudu shetani.
Others have entered into covenants with devil worshippers to get money.
Yule mtu akawa ananiambia, hatuachii pesa hivi, tunataka muwe masikini, mtaabike, mje kwetu.
And that person told me, we cannot just let money to you free. We want you to be poor and you will suffer and you will come to us.
Anasema na wengine tumewakamata wameshakuja kwetu,
And he says, some have already come to us, we are holding them.
wamesha saini.
They've already signed up with us.
Akawa ananiambia hivi, ambia unafikiri hela una njaa, madeni kila namna, si utakuja kwetu tu
And they told me that you think you have no money, you are hungry, you have debts, you will come to us.
au utaingia kwenye rushwa na vitu vingine?
Or you will go into corruption.
Kwa hiyo hii ni siri.
So this is a mystery.
Nikajua la, kumbe tunahitaji nguvu, tunahitaji nguvu jamani, tunahitaji nguvu, sio kwa ajili ya kwenda mbinguni tu, lakini kuishi duniani.
And I thought, oh, so we need power. We need power. Not only to go to heaven, but to live on earth.
Kwa hiyo umasikini sio mpango wa Mungu, madeni sio mpango wa Mungu.
So, poverty is not God's plan. Debts are not God's plan.
Biblia inasema mtakopesha nyinyi wala hamtakopa.
The Bible says, you will lend, you will not borrow.
Lakini kati ya watu ambao wanaongoza yamkini hata ya wateule wanaongoza
But maybe the people who are leading in borrowing are the saints.
madeni makubwa, mpaka wengine wanakimbia miji,
Very many debts, people even shift from villages.
wengine wanasema uongo.
Others say lies.
Wakati miaka hiyo ya nyuma kama 20 na kitu au 29, 28,
So many years ago, almost 30 years,
niliingia kwenye madeni.
I went into a lot of debt.
Jamani, nashuhudia hivi ili kujifunze pia.
I'm testifying so that you learn.
Siku moja nimeenda mahali kukopa chakula.
One day I went to a place to borrow food.
Nimeenda kukopa chakula kwenye lile duka.
When I went to that shop,
Wale watu walisema maneno ya ajabu yaliniumiza moyo.
those people said words that hurt me.
Narudia tena hivi. Alipoenda yule binti yangu, narudia hili jambo nimelisema lakini siku hiyo amerudia.
When my daughter went there, I said this so many years ago, about 29 years ago.
Zamani miaka 20 na kitu, 29 hivi. Alipoenda kukopa
When she went to borrow,
akasema yule mtu, nyinyi walokole si mnasema mna Mungu nyinyi?
that person said, you born again, you say you have God, isn't it?
Hivi huyo Yesu wenu hawapi hela?
Isn't your Jesus able to give you money?
Mwambie huyo mzee wako nimechoka kukopesha, simkopeshi.
Tell that father of yours, I'm tired of lending him. I'm not lending him anymore.
Unajua ni kudhalilishwa. Wewe usione kama ni nzuri, ilikuwa ni iliniletea uchungu.
It was very shameful. I felt so bad about it.
Mmezidi kukopa.
You are borrowing too much.
Huyo Yesu wenu hawapi?
Doesn't your Jesus give you anything?
Unajua nipata hasira.
I was angry.
Unajua ukiona tatizo linakupa usichekelee.
You know, if there is a problem that is recurring, don't laugh about it.
Sisemi kwamba usikope, kama unasukumwa ukope kwa kusukumwa na Mungu.
I'm not saying you should not borrow, but you should only borrow if you're compelled by God.
Kwenda usikope kwa matakwa yako.
Don't just borrow because you want to.
Kama Mungu amekusukuma kwenda kuchukua mkopo,
If God has compelled you to go and take that loan, God knows He will help you pay it.
Mungu anajua atakulipia. Lakini inaweza ikawa ni tabia, kwa sababu ukikopa hutoshelezi, unakuwa mtumwa wa yule mtu.
But it might be a habit because whenever you borrow, you're not satisfied. You become that person's slave.
Na shetani anakamata.
And Satan holds you.
Jamani, nafundisha hiki kitu.
I'm teaching you this.
Sikiliza mimi nilivyofanya.
Listen to what I did.
Nikasema ndio alivyokuambia.
And I said, is that what they told you?
Nililia sana.
I cried so much.
Nikasema Yesu, hii ni nini?
I said, Jesus, what is this?
Kama kufa nifie ndani na familia.
Let me die inside with my family.
Sitaenda popote kama hujaniambia kwenda kuazima pesa.
I'll not go anywhere to borrow unless you tell me.
Kama kunywa uji tunywe, tunywe maji tunywe, siendi kokote.
If we shall drink porridge alone or water alone, I'm not going anywhere.
Sitaki kuaibika.
I don't want to be ashamed because they are despising you.
Maana unatukanwa Yesu. Unajua wanatukana hao.
You know those people, they insult you.
Wanatukana na kudharau.
They insult and despise
Kwa sababu wao wengine wana Mungu wao.
because they have their own God.
Anawapa pesa zao.
He gives them their money.
Kwa hiyo unapoenda kwake anasema huyu amekuja kwa Mungu wangu.
So when you go to him, he says, you have come to my God.
Yesu anasema ana Mungu wake.
You're saying you have your God.
Ndicho anachodharau.
That's what they despise us.
Ndio maana nimekuambia umuhimu wa nguvu za Mungu katika siku za mwisho.
And I told you the importance of the power of God.
Tunatakiwa tujae nguvu ya Mungu ili tumiliki uchumi.
We need to be filled with the power so that we possess the economy.
Jamani, tuko duniani hapa.
We are on earth.
Sikilizeni.
Listen,
Tuko duniani bado.
we are still on earth.
Tunahitaji fedha na vitendea kazi.
We need money and other things to work.
Labda wewe uko mbinguni.
Maybe you're in heaven, but I'm telling you what happened.
Lakini nakwambia kilichotokea.
Kaanza kunywa, kuishi tunakoroga uji tunakunywa.
So we started just living by porridge.
Nikamwambia mke wangu tuendelee.
I told my wife, let's go on.
Na tulikuwa tunakaa na vijana wengi tu.
And we were staying with so many people.
Lakini sikiliza Mungu alivyo.
But listen, we used to cry day and night.
Tukawa tunalia usiku na mchana. Tukawa tunaomba Mungu.
We used to pray to God.
Mungu wewe ndio mtawala vitu vyote.
God, you reign over everything.
Mungu wewe ndio uliyeumba vyakula vyote.
God, you created everything.
Wewe ndio uliyeumba watu.
You created all people.
Sikiliza, hata kanisa ilikuwa dogo sana hili. Ilikuwa sijui na watu 23, 20.
Listen, this church was very small with about maybe 23 people.
Sadaka yenyewe hata hamna sadaka kama ukitegemea sadaka.
Very, very little for offering. You could not even.
Nikasema Mungu wewe ni Mungu.
And I said, God, you are God.
Tunaomba popote ulipo.
We pray wherever you are.
Fanya muujiza wako juu ya mahitaji yetu.
Perform a miracle. Bring our needs.
Tupe mahitaji yetu Mungu.
Give us our needs.
Watu walianza kuguswa kutoka Dar es Salaam.
People started being touched from Dar es Salaam.
Hata wengine wa hapa Mtwara.
Others from here, Mtwara.
Sikiliza, kuna baba mmoja alikuwa ni Mwarabu hapa Mtwara na wenzetu hapa.
Listen. There's one man. He was an Arab here in Mtwara. And those other neighbors.
Yule mzee ile nyumba alikuwa hapangishi, sijui kama niliwahi kusema hapa.
I don't know if I said this before.
Lakini Roho Mtakatifu ananiambia unaenda kupanga ile nyumba tena iko hapa Shangani.
But the Holy Spirit said you are going to rent that house there. It is here in Shangani.
Yule mzee nilikaa pale miaka yote, nilikuwa nalipa umeme na maji tu.
I stayed in that house all those years.
Anaambia wewe ni mchungaji, utakaa hapa mpaka hapo utakapojenga nyumba yako.
He said, you're a pastor and you'll stay here until you build your house.
Sikufundishi vitu vya nadharia na kueleza maisha yangu.
I'm just telling you my life story.
Ninachotaka kukushirikisha hapa ni nini?
What I want to tell you is this.
Ukijazwa nguvu za Mungu zitakupeleka kwenye maombi.
If you're filled with the power of God, it will send you into prayer.
Sisi ni watu wa kumiliki sasa hivi.
We are people who are supposed to possess.
Yaani sio sisi watu duni.
We are not very poor people.
Yaani sisi ni watu wa kutawala.
We are people who have to reign.
Mungu anaenda kuliinua kanisa wale watakaoingia kwenye maombi na kumtafuta Mungu.
God is going to uplift the church for those who are going to seek God.
Mungu anaenda kufanya mambo makubwa ya ajabu.
God is going to do great and mighty things.
Na ndio haya ninayozungumza.
And these are the things but it's impossible until you overcome this.
Lakini hayawezekani haya. Ni mpaka ushinde kitu hiki. Warumi 7:14 hadi 20.
Romans 7:14 to 20.
Sasa sikiliza.
And now, listen.
Shetani huweka kwa mwanadamu nguvu ya uovu.
Satan puts into man the power of evil.
Sasa hiyo nguvu ya uovu, yaani nguvu ya kutenda dhambi, haitoki kwa akili.
So that power of evil, the power to sin, it doesn't get out by your mind.
Shetani anaweka nguvu ya uovu.
Satan puts into man the power of sin.
Yaani ukiona anatenda dhambi ameweka hiyo nguvu.
If you see you're sinning, it means that power is in you.
Hiyo nguvu ya uovu Paulo anaigundua.
That power of evil. Paul discovered it.
Anasema mstari wa 15, ukisoma ile Warumi 7:15 mstari wa 15 anasema, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda.
He says, the good I want to do, I don't do, but what I hate to do is what I do.
Paulo anazungumza hiyo nguvu.
Paul talks about that power.
Anasema lile nisilolipenda ndio ninalolitenda, lile ninalolipenda silitendi.
He says, what I don't like is what I do. And what I like to do, I don't do.
Hiyo ni nguvu, ni nguvu ya ushawishi, ni nguvu ya dhambi.
That is the power. Power is the power of influence.
Nguvu ya dhambi hatuishindi kwa akili, tunaishinda kwa nguvu ya Mungu.
Power of sin. We don't overcome it by our We overcome by the power of God.
Mstari wa 17 anasema basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikayo ndani yangu.
And verse 17. And he says, it's not me who is doing this, but it's the sin inside me.
Sio wewe unayefanya dhambi.
Not you who is sinning.
Asili wewe unampenda Mungu, lakini unajikuta unafanya dhambi, unasema uongo, unadanganya, sijui unachukia, unakuwa na hasira, unakuwa na uchoyo.
You love God, but you find yourself sinning. You're telling lies. You are deceiving. You hate. You have anger. Or you are miser.
Sio wewe, ni nguvu, ni nguvu ya dhambi.
Not you. It is a power. The power of sin.
Sasa hii nguvu ya dhambi tunaishinda kwa nguvu ya Mungu.
Now this power of sin, we overcome by the power of God.
Mstari wa 20, 18 hadi 19 utasoma kwa katika nguvu ya dhambi inavyofanya kazi ndani ya mtu, utaona hapo.
Verse 20, 18. You will see how the power of sin works inside someone.
Mstari wa 20, ona hii nguvu ikiingia ndani ya mtu.
So verse 20, see what happened.
Anasema basi kama lile nisilolipenda ndilo ninalolitenda, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
He says, if what I don't do is what I do, then it is not me, but the sin that dwells inside me.
Yaani lile usilolipenda ndio unalolitenda, sio wewe, sio wewe Johnny, sio wewe Ana unayefanya hayo, bali iko nguvu iliyoingizwa na shetani.
That which you don't want is what you do. It is not you. It is not you, John. It is not you, Anna, who is doing those things. But there is a power that has been placed inside you by Satan.
Ndio maana hapa Paulo anafafanua,
So Paul says,
si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi.
it is not me who is doing those things, but sin.
Sasa dhambi ni nguvu, ni nguvu ya ushawishi, inakupeleka kufanya mabaya.
Now sin is a power. It is a power of influence. It sends you to do
Sasa Kwa nguvu ya